Umemzalishia Mungu matunda, kwa sababu Mungu hakukuokoa ili uende peke yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alikuokoa ili na wengine waokoke kupitia wewe, maana yeye alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi ya kwangu mimi na wewe, lakini na yule utakayemuokoa na wewe utakayemuokoa. Lakini wewe umekuwa ni nuru kwenye kazi yako unaposhinda, umekuwa ni nuru kwenye huduma yako, iwe ni kwenye kwaya, iwe ni kwenye yuyu, iwe ni kwenye maombi, iwe ni kazini kwako. Kama sio nuru, hutaki kufanya mapenzi ya Baba. Ile sehemu unasomekweje? Bwana Yesu asifiwe. Wanakusoma kama wewe ni mtumishi wa Mungu au wanakusoma kama wewe na ni kama na uko pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa mmoja niliwahi pakia mzigo, nikapakia mzigo mwingi sana. Huyo jamaa nilipopakia mzigo, yeye akasema nipakie kwenye gari hii, mimi nikapakia kwenye gari lingine. Nilipopakia kwenye gari lingine, kwa sababu hela zilikuwa kwenye gari lile ambalo amesema nipakie, lakini wale wakakataa, wakasema umechelewesha kidogo. Kwa hiyo walivyosema nimechelewesha kidogo, nikasema basi hamna shida, kwa hiyo napakia hapo, kwa sababu magari haya yanaenda sehemu moja. Yule aliyeshika zile hela kwacha hela nyingi zaidi ya milioni 10 shilingi, nikapakia mle. Nilipopakia mle, yule akagoma, akasema hakuna kukupa, hakuna kumpa hela. Bwana Yesu asifiwe. Maana uchokozi wa shetani uko peupe sana. Mimi nafanyaje? Nimepakia mzigo. I see. Mzigo wote umeingia, tunaongea kwenye simu. Mzigo wote umeshaingia. Kwa mwambie huyu basi anipe hela. Asema hakuna. Mimi nisema kanipakie kwenye gari hili. Kwa kwenye mzigo huu sihitaji nani. Hela ina maana hakuna mpaka mzigo labda ufike kule. Una siku zaidi ya 4-5 ndio hela yako ndio ikajaza. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala gumu. Milioni 10 na kasema hamna shida. Ndio alivyosema hamna shida. Mimi na kwambia, kwa hiyo hata kupokea simu hataki. Dharau kubwa. Pamoja na kusema hatufahamiani, tunafahamiana tu kwenye simu. Siwezi, sitaki kabisa, sitaki kabisa, yani dharau. Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu, unafanyia kama ilivyo nani yangu, hakuna hasira. Nikasema hamna shida. Wale wa gari wakaenda kumshushia dukani. Next week, wiki inayokuja ndo akaniletea, ndo akatuma hela. Nikachukua kuanzia pale nikasimama naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikukasirika. Sikukasirika wala sikuona yani kama kuna shida yote. Nikaona tu hamna shida. Bwana Yesu asifiwe. Kushinda jana. Msije mkasema nimuombe, sikumwombea chochote kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Sikumwombea chochote kibaya. Sikumwombea. Ila tu nilibaki kuwa na amani kwamba hamna shida. Ni hela hizo ziwepo, hamna tatizo. Kushinda jana ikatokea kwenye duka lake, mimi tukaacha kufanya biashara. Ikatokea mtu mmoja amechanganyikiwa kwenye, alikuwa anafanya kazi mle mle, amechanganyikiwa. Yule mtu aliyechanganyikiwa akaingia mwa yule bosi, Bosi, wewe ndio unayeniroga, wewe ndio umenifanya nimechanganyikiwa. Zilianza ngumi mule mule. Kushinda jana, hii ni kushinda jana. Alileta vurugu, polisi wakaja wakamkamata, wakamweka nani? Wakamweka ndani. Wakamweka yule kijana ndani. Bado kundi nzima la Wazambia wakang'ang'ana wote kwenda kupiga mle ndani, vurugu ikaanza, wakabeba store zote, wakaondoa vitu vyake vyote. Wakaondoa vitu vyake, wakachukua, kila mmoja anachukua, huyu anabeba katoni ya sukari, huyu anabeba mafuta, huyu anabeba nani, store ndani, wakabeba vyote. Afu tena bado hawakutosha, wakaenda kubeba nyumbani. Wakasema huyu mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimesema sikumwombea vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe usifikiri na maana ambapo upo wanakuheshimu tu kwa sababu umbo lako ni nzuri, au wewe mwili wako uko vizuri, au kwa sababu unajua kuomba. Kwa sababu ya Yesu. Kama si Yesu, hakuna kitu chochote kitakachotendeka kwako. Saa nyingine bonus zingine unapewa bure. Hata watoto kupeleka hospitalini, hata wewe kuumwa hakuna, bure. Lakini wewe unaona sheria za Mungu ni kama hazina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja huko kwa wingi na kusema na mimi ni mwana ALC, lakini mienendo yako haifai hata kwa majirani, hata kwa ndugu zako haifai. Wakati wewe unatakiwa uwe nuru kwa ndugu zako, kwa majirani uwe nuru. Kama usipokuwa nuru, hakuna kitu ambacho kitakachoendelea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna kitu kitakachoendelea kwako, wewe uthamani wako uko wapi? Uthamani wako uko kwenye ajenda zako, uthamani wako uko kwenye ajenda ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukisimama kwa ina maana hii ndo mahali penyewe, maana hakuna kitu ambacho kama wewe unafikiria kingine kwenye hicho tumbia. Kama wewe unajua hii meza unaweza kuruka kabisa, unajua kabisa naweza hii meza nikaruka nikaenda pale. Usiishie penye kusema hapa nitaruka, si hapo naweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishia hapa kusema kutoka hapa nitaruka mpaka kwenye fomu, ili ujue imani yako, ujue kutembea kwako kuna kuweje. Maana hapa hutamtukuza Mungu, lakini ukiruka ukienda pale utamtukuza Mungu.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu kimefanyika kitu ambacho hata wewe mwenyewe usingeweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna shida gani mwingine? Mimi nina uwezo. Mwisho, mimi yani kuomba yani mimi dakika 2 tayari nitakuwa nimeshaomba. Nasema mimi mpaka dakika 5. Nasema mimi dakika 15 mimi naomba mpaka naingia na kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, tunahitaji sisi kumwabudu Mungu kwa kiwango cha hali ya juu. Hatuhitaji kumwabudu Mungu kwa mazoea. Maana kuna vitu vingine ambavyo vimekaa kwa mtu, vitu vingine ambavyo vimekaa kwa mtu sio vya kwake, lakini ni vya asili ambavyo viko naye, yani wala hawezi kuondoka nayo. Maana naye anavikubali, anavikumbatia, anaona mimi nina hasira ya kwa baba yangu, mimi yani sisi wakina fulani sisi tuna hasira sana. Itakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia nini? Hasira ile ni asili. Wewe umekombolewa. Wewe umekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Nini unapata shida ya vitu ambavyo huna? Unabeba vya ukoo kwako, unabeba ndio unavishika na wewe. Yaani unaona mmekutana wote mna hasira. Mko ndani, hakuna aliyebadilika. Huyu anasema uniwezi kitu, huyu anasema uniwezi kitu. Utamwakilisha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utamwakilisha Mungu? Hauwezi kumwakilisha Mungu kwa sababu huko tayari, yani huko tayari, yani unaona wewe ni kama tayari, yani uko vizuri. Hakuna, mimi nimesema uzuri wako haupo kwenye hela yako, haupo kwenye watoto wako, wala kwa mume wako, wala kwa mke wako. Uzuri unaoonekana ni kwa sababu ya Yesu. Ukishindwa kuwa na Yesu utakuwa vibaya na uko vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona saa nyingine Yesu ni wa mazoea tu, ni kwenda ibadani, huna shida, ni kama ukifika tu ibadani, ni kama kutimiza kwamba wakaone ni kama na mimi nipo, lakini ndani yako hakuna kitu kinaweza kusukuma kwamba inahitaji na maana kwenda mbinguni, na mbinguni natakiwa ni kupiga dabo, ni kupiga duniani na kupiga mbinguni, na kupiga mbinguni, duniani na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Duniani tuishi vizuri na mbinguni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Luka 10. Luka 10 mstari wa 17 mpaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Luka 10 17 mpaka 20. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akamwambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa malaika ya kukanyaga nyoka, mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo alikuwa anawaambia wale wanafunzi. Hata leo neno hilo linatuambia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tu kwenye mamlaka wale watu walikuwa wanaachilia Yesu ameachilia uvuvio wa Roho Mtakatifu kwao, wameenda kuhubiri, mapepo yanatimka. Wao wamefika kwa Yesu, wametoa ile ripoti. Ile ripoti inaonekana kwamba maana wanajisifu, wanasema yani Mungu Yesu tumeweza sana, lakini Yesu anawarudisha nyuma. Anawaambia msifurahi, furahini kama majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama majina yenu hayajaandikwa mbinguni, hicho mnaweza mkafanya kitu cha Bwana, lakini majina yenu mbinguni hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaja faraghani, lakini jina lako mbinguni halipo. Unaweza ukaponya magonjwa kwa jina hilo hilo la Yesu, lakini mbinguni hawakufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwingine tu hajui kama ukiokoka, yani mtu kwamba ukiokoka ukasema tayari nimeokoka, yani Mungu anakupa mamlaka yote. Shida ambapo inapokuwepo kwa mtumishi wa Mungu, ameokoka alafu hajiamini na uokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uokovu umeshaokoka, nguvu za Mungu ziko tayari kufanya kazi. Yaani wengine hata wanaweza kaulizwa, nguvu zangu ambazo niliweka kwako hata robo hujatumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umezikalisha. Wakati ukiokoka tu, yani wewe mapepo yote yataanza kukimbia. Kwa nini? Kwa sababu umeokoka. Lakini kama hujaokoka, hiyo ni haki yako. Lakini kama umeokoka, ina maana ujue kwamba ina maana wewe una nguvu ya Mungu, ambayo ile nguvu ya Mungu inakupelekea kuponya watu kwa jina la Yesu. Inakupelekea kumwambia yoyote, awe mchawi, awe yoyote ambaye anafanya vibaya, kumwelekeza na ikafanyika vile vile, kwa sababu nguvu ya Mungu uko nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hicho kitu usipotambua utabaki kuelea umebeba nguvu za Mungu, hata robo ya nguvu za Mungu na kufa hujatumia. Bwana Yesu asifiwe. Maana hao walikuwa wanafurahi tu kuponya mama, lakini mwingine hapa hata kuombea hata watoto wake hawezi. Kwanza cha kwanza hajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua tu ameokoka amemaliza, lakini hajui kama ina maana kuokoka umebeba nguvu za Mungu. Kama umebeba nguvu za Mungu zinafanya kazi gani kwako? Umezilaza? Hata kila siku unavyohudhuria kwenye ibada kuna kitu kinaongezeka cha kwenda kwa Mungu. Kila siku kuna kitu kinaongezeka cha kwenda kwa Mungu. Kila siku kuna kitu kinaongezeka cha kwenda kwa Mungu. Lakini kama wewe hauhudhurii ibada, ina maana vitu vitabaki vile vile. Waliopata neno Alhamisi walipata wao, iliisha. Waliopata leo imepata wao, imeisha. Lakini aliyeko nyumbani haelewi kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu haamini kwamba Mungu anaweza. Kama haamini kama Mungu anaweza, Mungu anawezaje? Bwana Yesu asifiwe. Na mwanadamu ndo anayemwacha Mungu, sio Mungu anamwacha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Una faida gani kwa Mungu ambaye amewekeza kwako? Una miaka kadhaa, unaweza kupiga tathmini kwamba kwenye miaka hiyo ambayo umeokoka, wangapi wameokoka kwa ajili ya tabia yako? Wangapi wameokoka kwa ajili ya wewe jinsi ulivyo? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi? Kama hamna, piga tathmini kuanzia leo ili uangalie kwamba mazingira haya ninakaa kwa hasara. Bwana Yesu asifiwe. Maana nataka kumpangia Mungu kwamba lini juma ngapi ndio nitakuja, lini haina haja, lini haina haja. Mungu atafanya subutu, Mungu atafanya mapenzi yake wapi? Kwanza Mungu anakuangalia kwanza kichwani, fikira zangu. Maana ndio maana kila mmoja anaelewa. Maana hapa hamna haja ya kusema eti tuko nani, lakini kila mmoja anaelewa kwamba mimi kiukweli yaani mtu mwingine hata wakisema okay, unaenda mbinguni huenda, anasema kwa staili hii, yani naona mimi nitakuwa ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hajiamini. Kama hajiamini, hakuna kitu chochote kinachoendelea kwake. Kama hakuna kitu chochote kinachoendelea kwake ni hasara. Kama ni hasara, inahitaji na maana ukae ukijua kwamba ina maana mimi ninaenda mbinguni na hapa duniani na mimi sikubali mimi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo mimi. Kwa mimi utabishana, ila sitakubali kushindwa kwamba eti hiki kiko juu ya nani, kwa sababu ukiangalia mipango yangu na mimi nayo niliyopanga, kwa sababu siamini kwamba Mungu kuna vita na shida. Bwana Yesu asifiwe. Ila najua Mungu anatoka hapa anakupeleka pale, anatoka hapa anakupeleka pale, anatoka hapa anakupeleka pale. Maana ndio maana hakuna mtu atakayesema eti najua kila kitu. Hayupo dunia nzima, hayupo. Lakini wewe ukifanya mapenzi ya Baba, wewe ukifanya ile kusudi la Baba ambalo amekuokolea wewe, alafu nafanya vile akisema iombee Marekani na iombea. Maana naonaga sana watu wakisema tuiombee Tanzania, watu wakisema tuombee labda kitu fulani, labda wajawazito wako Muhimbili au wajawazito wako mahospitalini wajifungue, unajishangaa watu yani anaomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nasema Mungu wangu, yani watu hawaelewi siri ya Mungu jinsi ilivyo. Lakini wakisema jamani tukatae roho ya mauti nyumbani, hey, utakuta viti havikaliki huko, kila mmoja ninakataa, ninakataa, ninakataa. Kwa nini? Kwa sababu wamegusa nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta watu hamna kukaa hapo. Hey, amesikia kufa. Hey, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa. Tulivyosema tukemee roho za ajali zitokee, huna shida, unaomba tu kukataa kwa jina la Yesu, roho za ajali napinga, nakataa, napinga, nakataa, na unakaa. Na tunasema tuiombee Tanzania, tuiombee serikali za mitaa. Ya, Imekushikilia wewe ili utembee kwenye uwepo wa Mungu, ili utembee kwenye majibu yako ambayo unamuomba Mungu muda wote. Lakini wewe umeona ni kawaida, umeona ni kawaida hii ya nani, unakuta watu wamechoka. Yaani umekuja kwa baba, umekuja alafu yaani ukiona wewe unatargetiwa sana na ajenda za kwako, yaani nakwambia uko kwenye nani ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa nyingine unaweza kwenda hospitalini, mwingine amelazwa hapa ambaye mmejia kumwombea huyu, lakini Roho Mtakatifu anakuambia hapana, anzeni kuomba kwa ajili ya wote wote waliomo humu ndani, huyu achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuomba kwa ajili ya wale, wewe Mungu, si nilikuja kwa ajili ya huyu? Hamna tatizo, wewe ombea, fuata Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa ukiwa wewe huelewi, oh, yaani utabaki kila siku ni wa kufeli. Ndio maana nimesema mwanzoni, nimetanguliza kwamba ukiona kuna kitu kigumu ndio kina majibu yako. Ukiona kuna kitu ambacho ni kama ni chepesi, yani kwamba yani bora malize ibada haraka, yani wewe kwako hakitakusaidia, lakini kile cha kusaidia ni kile kigumu ndio kitakachokusaidia. Maana hatuji hapa ili tufundishe viporo vya jana. Tunakuja hapa madhabahuni, Mungu analeta neno hapa madhabahuni kwa ajili ya kukuvusha, hata kama sio lako, lakini lina watu wengi ambao linatakiwa wavuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unahangaika nini? Ukifanya mapenzi ya Baba vyovyote utapewa unavyotaka. Lakini watu wanataka kufanya mapenzi ya kwao. Utafanya mapenzi ya kwao, wewe umejiumba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hujajiumba wala kumsaidia hata kuumba pua yako wala hata nywele zako hujui ziko ngapi. Ni wewe, lakini wewe unataka kufanya mapenzi ya kwako. Yaani kama wewe unajiamini, yani Mungu, ninapinga roho za mikosi kwenye biashara yangu. Ataondoa wapi wakati mapenzi ya Baba hufanyi? Kama hufanyi mapenzi ya Baba, yeye ana shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine amekuokolea wewe hapo ili ukoo wako uokoke, lakini hata kwenye ukoo wako umeshindwa kuonyesha nuru. Maana uko kwenye kigumu, kwenye kipindi kigumu, kwenye ukoo wako tu unashindwa, kwenye jamii yako tu unashindwa, kwenye nyumba yako tu ndani unashindwa. Saa nyingine tukiweka mkutano hapa hivi au tukaenda tukasogeza mkutano stendi, tukasogeza ule mkutano stendi, na mwingine anashinda jirani na stendi, unakuta kwenye pale kwenye mkutano haonekani. Nini? Kwa sababu tabia yake ni mbaya, kwamba watu wanasema sasa na huyu naye anasema kwa anaamua bora aondoke, aliyewinda akimbie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa kwenye nguvu ya Mungu, ukikaa kwenye kusudi la Mungu, vyovyote ambavyo utataka, yaani wewe kitakachobaki kwa Mungu kwamba hiki subiri, kwa hiyo unajua tu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu na kisomo la Baba, basi kinge nani baba, sema kina mazoea kidogo mwana. Bwana Yesu asifiwe. Unasema sasa nani? Asema subiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona imani. Nilikuwa naona imani. Mwezi wa tatu nikapewa ile ono. Nikapewa kwamba sasa nataka ufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia wewe ambaye kuna mazingira ambayo umekwama kwamba mwezi wa tatu nakupa hiki kitu kitoe, alafu tarehe ilikuwa tarehe 15, kile kitu ninaomba hakitoki. Bwana Yesu asifiwe. Uangalie Mungu jinsi alivyo. Yaani ameshasema tayari mimi no. Nikasema Baba, labda sikukuelewa vizuri, nifundishe vizuri tena. Akasema hamna, natakiwa kitoke. Mwezi wa 4 naomba hakijatoka. Kwanza mwezi wa 3 ule ule naomba hakijatoka. Mwezi wa 4 naomba hakijatoka. Mwezi wa 5 naomba hakijatoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 6 naomba hakijatoka.
Nimeuliza mara kadhaa, zaidi ya mara mbili, kwamba baba, basi nitakuwa nilikosea, niepushe vizuri. Anasema hakuna kubadilisha, ni hivyo hivyo, inatakiwa kitoke, kinatoka mpaka mwezi wa 7 ndio kikawa kinatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kikawa kinatoka. Haya, kimetoka cha kwanza. Maana takiwa muoge na namna ya kuelewa utumishi wa Mungu, msio muda wote muwe kama watoto. Maana ukishaona saa nyingine, maana wengine unakuta wanaota ndoto kama wako shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameota ndoto kama wako shuleni? Yaani umeota ndoto ni kama unasoma, ni kama uko shuleni, yani ni kama wewe ni mwanafunzi uko shuleni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani maana yake kwamba maana yani kiroho chako, yani ni darasa la primary au chekechea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kiroho wewe na maana ni mdogo, yani mdogo. Kwa hatuhitaji na maana kuwa wewe mdogo. Ndo maana yake. Yaani kwamba bado yani wewe ni katoto kadogo. Sasa kama ni katoto kadogo inahitaji na maana ukue. Mwambie Mungu nikuze. Ndio maana nasema mtoto mdogo anahitaji maziwa. Kama anahitaji maziwa, na wewe umeokoka una miaka 7, umeokoka una miaka 12, umeokoka una miaka 8, bado unahitaji maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hasara. Ni hasara watumishi wa Mungu. Nikapewa, nilivyopewa tu. Kwanza nika tayari